Habari gani mwanafamilia wa Tukiaza Online, ni wakati mtatu tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaandika mitandao ya kijamii. Tupo na Team Zari pamoja na Zuchu, mpenzi mali baby ya kwake Diamond Platnumz. Team Zari wameweza kuposti picha ya kwake Zuchu aliyokuwa akiperform jukwani akiwa naimba, na wao wakaja kuizungumzia. Wanadai kwamba Zuchu kiboko yake ni Tanasha, Hamisa kiboko yake ni Tanasha, lakini Zari hana kiboko. Yaani Zari yeye ndo kiboko ya wote, si Mama Dangote, si Diamond, si Hamisa, si Tanasha, si Zuchu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo maanake wanakwambia Zari yeye ni nguvu kubwa. Zari yeye halinganishwi na wanawake wote ambao washakupita kwa Diamond, ila Zari yeye ni top, ni number one kabisa. Sasa wamekuja kumposti Zuchu kama kawaida yao. Siku hizi japokuwa hawapendi kutukana tukana sana, ila lazima wanakuwa wanagusia gusia. Wanakwambia ni huyu ndo mwanamke ambaye Diamond amempenda. Lakini wanakwambia siku zote kipenda roho hula nyama mbichi, na kitu ambacho anakipata Diamond, kupata muziki kutoka kwa Zuchu, yeye ndo anajua. Unajua mwanamke ambaye yupo natural, hana mambo mengi. Pia wanaume sisi wakati tunapenda watu wa hivyo, sio mwanamke ambaye akimaliza ku take shower, kumaliza kuoga, akiingia kwenye dressing table anachukua hata masaa matatu anajitengenezaga, yani usoni ukuta anajibandika ma makeup manini, yani mpaka unasema he, jamani mwanamke gani huyu? Yani kiasi kwamba akienda kumnawa usoni yale maji yale unaweza kupigia rangi ukuta mzima na ikapendeza. Kwa hiyo sisi tunapenda wanawake ambao sometimes wako natural kama Zuchu hivi. Bwana ndio kitu ambacho Diamond kimemvutia kwake. Zuchu pia, alafu pia ni unaambiwa ni mtu wa huruma sana. Zuchu pia ni mtu wa hofu ya Mungu, ana huruma sana, alafu pia ni mnyenyekevu, ni mpole. Kwa hiyo ukimwona anacheza cheza hivyo sisi labda yuko hivyo. Hapana, Zuchu ni mtu ambaye kikweli wanadai kwamba ambao wanaishi naye karibu ni mpole, mkarimu, mtu mwenye huruma, msikivu, pia ana heshima. Hivyo ndio vitu ambavyo sisi wanaume tunavitaka. Mwanamke uwe na sauti ya chini kwa mwanaume, sio mimi nikiongea hivi unapanda unang'aka juu, yani unawaka mara mbili, inakuwa sio shikaji. Kwa hiyo tunataka mwanamke always abaki anamheshimu wake, abaki kwa chini. Usiwe mjuaji sana. Mwanamke ni mwanamke tu. Sasa Team Zari wenyewe wameweza kuposti picha na kusema kwamba Mrs. Chibu Dangote, alafu akaweka emoji ya kufikiria, anawaza jamani. Haya bana. Huyo akasema kwamba, akaja kusema kwamba haya masalawili ya mamdogo Zuu sijawahi kuyaelewa kabisa. Sema tu ndo papa kashapenda. Kwamba jinsi ambavyo Zuchu anavaga, jinsi ambavyo Zuchu anajiachia, huyu anakuambia hajawahi kumuelewa hata siku moja. Ila kwa kuwa Diamond ndo akampenda, hamna namna, inabidi tu wazoee. Lakini kiukweli yeye anakuambia binafsi hajawahi kumuelewa jinsi huyu anavyovaa. Kuna mtu mmoja amesema kwenye comment kwamba Zuchu na Tiffah hawana tofauti ya mavazi. Yaani Tiffah anavyovaga manguo sometimes makubwa na Zuchu anavaga vile vile. Kwa hiyo Zuchu role model wake ni Tiffah. Akasema kwamba apende wapi, anamtumia tu huyo. Diamond hajawahi kumpenda huyo binti, anamtumia tu, na siku akimchoka anambwaga zake anaondoka. Kwamba Diamond yupo anamtumia Zuchu. Sasa hivi ni kama miaka, kama sio miaka mitatu Diamond na Zuchu hapo kwenye mahusiano serious ambayo yanajulikana. Itakuwa ni miwili sasa. Ukiangalia toka almost toka 2000 na toka 2000, yaani wataalamu wa mambo wanakuambia toka Zuchu ametambulishwa I am Zuchu, anatoa EP yake ya kwanza, Diamond alipomtambulisha rasmi, Diamond alianza kutoka na huyo binti. Kwa hiyo ilikuwa ni private, mwisho wa siku ile privacy ikatoweka, ikaenda kuwa public. Na watu wasio tunafahamu hivyo Zuchu ni mpenzi wa Diamond. Kwa hiyo Diamond amekuwa na huyo mtoto kitambo sana. Kwa hiyo huyu anayesema kwamba anamtumia, huenda kwanza akawa anamtumia, lakini pia huenda wakaja kufika mbali na wakaoana one day, yote yanawezekana. Japo wengine wanasema kwamba Diamond anamheshimu tu Khadija Kopa, anaogopa kumwacha Zuchu kwa sababu yule mama. Lakini singekuwa hivyo basi angekuwa ameshapigwa kitambo buti na kusingekuwa tena kuna mahusiano yoyote kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz.
Huenda ni kweli au si kweli. Wanasema kwamba the one who can think. Huyu anasema kwamba aisee, mimi nachekaga tu. Hajuagi kuvaa kabisa mwanamke, anajitahidi kuvaa, anachafua hali ya hewa tu. Yaani kwenye upande wa kuvaa mwanamke ni zero kabisa. Yaani hajawahi kujua kuvaa hata siku moja. Wanasema kabisa yani sijui anavaga manini tu. Yaani hajawahi kuvaa kabisa akapendeza. Kwamba ni Zuchu hajawahi kuvaa akapendeza. Yaani yeye anavaa ili mradi tu twende. Twende twende twende, lakini hapendezi kabisa. Huyu ni shabiki anakuambia hivyo. Hajawahi. Kwa hiyo ajitahidi sana kwenye kuvaa na yeye apendeze siku moja. Unasema kwamba aisee, mbona hatari hii? Mbona ni hatari sana? Kwani kuvaa na kupendeza vinahusiana wapi? Yeye kavaa ili mradi amevaa ili mradi amevaa ili mradi aonekane amevaa. Masuala ya kupendeza ni mengine, nyie wenyewe ndio mtajua. Unasema kwamba hata mimi nahisi hivyo hivyo, huyu dada hajawahi kupendeza hata siku moja. Yaani yeye yupogo yupogo tu ili mradi liende. Unasema kwamba nampenda sana Zuchu, yupo natural. Ndio maana papa anampenda. Kuna mashabiki hata kama ni TEAM Zari wanakuwa na upendo pia. Kuna mashabiki ambao ni TEAM Zari wanampenda pia. Kwa hiyo yeye anakwambia anampenda kwa sababu yupo natural. Hivyo hivyo maisha yanaenda kama kawaida. Yanaenda kama kawa kama kawaida. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Wewe comment yako hapo chini usipita nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Tukiasa Online, basi nakuomba usahau kusubscribe, kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tutokea kengele na kusema mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Endelea kuenjoy kwa updates ambazo nakuwa nakusogezea kila wakati, kila siku. Baki nami, endelea kuenjoy zaidi. See you once you see me. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.